Kutokea hapa mkoani Mtwara katika uwanja wa Veterani, jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango.
Kama haitoshi, msimu huu Azam kwenye ligi kuu tumeambulia alama moja pekee katika michezo miwili, tumepoteza alama 5 mbele ya Azam FC. Kwa ufupi ni kwamba kwenye kukosa ubingwa wa ligi kuu msimu huu Azam amechangia pakubwa kuinyima Simba ubingwa. Sasa tuna hasira naye, tuna uchungu naye, na safari hii hatuko tayari ya Azam FC kulikose kombe la shirikisho Azam. Tunakwenda na mwana sijaona kesho, tukiwa na mzuka mkubwa, tukiwa na ubora wa hali ya juu, kwenda kumaliza Azam inshallah, na hatimaye kwenda hatua ya fainali. Mechi ngumu pekee ambayo imesalia kwenye kombe la shirikisho kwa upande wetu ni mechi dhidi ya Azam FC, mechi ya nusu fainali. Mbele mambo ni mepesi. Kwa hiyo tunacheza kuona kwamba tunamnyonyoa Azam FC nusu fainali.
Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mazoezi ya mwisho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama mkali wa mwituni Lunyasi, kutokea hapa mkoani Mtwara katika viwanja vya Veterani. Nimekujuza nimekuwa hivi viwanja vya Veterani, na hivi ndivyo ambavyo wanajiandaa kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho wa nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup baina yao na kikosi cha Azam Football Club katika dimba la Nangwanda Sijaona. Hapa mkoani Mtwara, burudani ya mchezo wa mpira wa miguu imerejea vilivyo, hususan ni mchezo mkubwa zaidi kuchezwa hapa kusini mwa Tanzania. Hali hii inapelekea kuona namna gani ambavyo wakazi wa mkoa wa Mtwara wamekuwa na hamu ya kushuhudia mchezo huo, lakini pia ukizingatia pia kikosi chenyewe cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu huu, tunaweza kuzungumza kwamba taji pekee lililo zaidi karibu na mikono yao na kuweza kulinyanyua ni taji hili la Azam Sports Federation Cup, na hivyo ndio maana wanashuhudia maandalizi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo wa nusu fainali. Mchezo utakumbuka kwa mara kadhaa wamewahi kucheza dhidi ya kikosi cha Azam Football Club kwenye michezo kadhaa, lakini mchezo mwingine huu hapa kwenye mchezo wa nusu fainali wekundu wa Msimbazi Simba wanaibuka wababe kwenye hatua hizi za nusu fainali, hususan mchezo wa misimu miwili iliyopita ambao wekundu wa Msimbazi Simba walinyakua ubingwa, waliweza kupata matokeo mazuri pale mkoani Ruvuma, kwa maana pale Songea ambapo walishinda goli 1-0 enzi zile za Simba ya Chama, Morrison, Miquissone na wachezaji wengine mbalimbali wakiwemo akina Meddie Kagere pamoja na kina Rally Bwalya. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mazoezi yale ya kujenga mwili ama kurejesha utimamu ama kuongeza nguvu, kupasha mwili joto kwa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na kama ambavyo unashuhudia hivyo, kikosi kina ari ya hali ya juu kweli kweli kuhakikisha mchezo unakuwa mzuri kwa upande wao, lakini kuhakikisha alama wanazozihitaji zinakuwa muhimu ili kuhakikisha wanapata vilivyo. Unashuhudia karibu wachezaji nyota wote wa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba. Jean Othos Baleke yuko pale unashuhudia, lakini pia vivyo hivyo Sadio Kanouté, Saido Ntibazonkiza, Peter Banda, Pape Sakho, John Bocco na wachezaji wengine kadha wa kadha. Henock Inonga Varane Baka yuko pale, Augustine Okwa, Erasto Edward Nyoni, Jonas Gerard Mkude Mwamba, Kibu D, Kibu Deda, Kibu Dennis Prosper. Ahmed Ally anatuambia yule ni Kibu Drogba Prosper, na yeye pia yupo kama ambavyo unamshuhudia hivyo, namna ambavyo kama ambavyo unashuhudia hivyo. Na mazoezi haya muhimu kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambayo yanaonyesha ishara namna gani ambavyo kikosi kamili, jeshi lote la Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba liko KAMILI GADO kuona wanamkabili wana lambalamba, wanawakabili wauza ice cream Azam Football Club katika mchezo wa hapo kesho.